Yani
Wewe kale kabisa.
Namfahamu.
Sasa mimi yani kamesha nikera sana. Yaani kakasalimia kasikuitikie.
Yaani unamsalimia afu haitiki.
Shoga, labda tukutane naye. Shoga, kwa hiyo kile kibinti ndio kakisalimia kashindwa kuitika.
Shoga yangu kimya, huwezi amini.
Yeah, yani kitendo kama hiki mimi basi hata nimefurahi.
Nikikamata nitavunja vunja kama mahindi.
Shoga yangu hilo limeisha.
Yani Tulia.
Kutana naye. Ama za Kama ndio hivyo tukimkamata ama zetu ama zako.
Ama za. Yani umenena shoga yangu.
Hilo limeisha. Labda tusikutane nao tu hapa
Nilisema.
Toka nje.
Nani?
Toka nje.
Unanifukuzaje una nini wewe?
Toka nje, toka nje.
Sijui mimi
Hapa kwako wewe. Hapa kwako.
Wewe kwako hapo wewe.
Shika, shika, shika.
Kwako hapa.
Shika. Mtu ambaye anasubiria mimi nitoke kazini eti nije nimpikie chakula. Maji mbona kila siku anatuangalia hapo? Utajifunza kutoka kwa nani wewe? Nimekwambia ondoka.
Sasa tu ningekaa tukatafuta wote.
Mimi siwezi kukaa kutulia na mtu ambaye hajui. Kwanza wewe sijui kama unatokea wapi, wewe sio mdogo wangu wewe.
Wewe ni nani kama mimi ni nani yako mimi?
Sasa itajulikana mimi na wewe nani. Nani au wewe ni nani? Nakwambia wewe utajua. Sasa ungani nikuonyeshe.
Sawa.
Shika vitu vyangu, shika. Siwezi kuishi.
Kwa umeamua kabisa unipe hadi nguo, umeamua?
Nimeamua.
Eh?
Oh, ondoka, ondoka.
Niondoke wapi?
Ondoka.
Niondoke wapi? Watu haya ni maisha tu.
Haina noma, yeye sasa acha hayo maisha. Maana pia sio maisha.
Oh, haina noma.
Ondoka wewe, shika vitu. Shika. Shika. Ondoka bwana, ondoka Watoka bwana, mimi sitaki na ndugu na wewe.
Haina noma, tutaonana. Haina noma. Sawa.
Sasa mkiniona baba pita kama kituo cha polisi nakwambia wewe. Oa. Utakubali show. Haina noma.
Sasa mimi naondoka, hii haya ni maisha tu.
Ondoka baba.
Ngoja mimi nikajitafute.
Acha kuwa na maneno mengi, ondoka.
Tutakutana kitambo.
Basi haina noma.
Haina noma.
Yaani mambo mengine bwana yana kazi yote nitafanyaje?
Jamani, kama ndo kufeli shule kwenyewe, mimi wanikome jamani.
Hadi mimi hapa nishatoka kabisa.
Hadi hapa nipo nyumbani. Shoga yangu nimekumbuka. Wewe mganga kwanza. Wale mashosti zetu wanaopita kila siku kubembeleza undugu kusalimiana.
Ehe, niambie akasemaje?
Eti ile siku wakanipita, wakanisalimia nikakataa kuitikia eti wakanifyonza. Nasemaje tukiwaona?
Sasa hapa atakuwa ameenda wapi? Da. Sasa nitafanyaje? Je, majirani wakijua kama nimemfukuza hii kesi? Hapa inabidi nikamtafute. Hapa nikamwangalia alipo. La sivyo nitapitia magumu.
Wako msitu gani? Fitna, hizo ndizo fitna. Lawama tumepewa sisi, kisa sisi ndo tunaishi nao, wivu nao umetanda, vita kila siku, hawaachi wadogo kwa wadogo.
Na yule mnene yule kama vile ana mimba ya masichana kidogo yangu. Mimi nina mnao hao. Alafu mtu ananipelekesha eti kumsalimia. Salamu ni posho au? Choka bara.
Shoga, wale mabinti si ndio wale pale?
Ehe, tena mimi nayemtaka ni yule pale zenu. Unaona si ndo dharau hizi nilizokuwa nakwambia kila siku.
Shoga, si mazombi tu hawa, twende mpaka kieleweke.
Sasa leo atajulikana Bruce Lee nani, Jackson nani.
Hapo umenena.
Mliko huko huko. Miguu yenu kuko kuja kuwafuata watu wa kulima ehe.
Yaani nakwambia
Masuala ya kusalimiana na kulima yanahusiana nini?
Yaani kama huyu kimbaombao ndo ataji. Anakielewa.
Koma
Tena shoga msikilize. Kama mkufunzwa mkafunzika shoga yangu hapa mmedunda.
Mama samani.
Dada shindwa. Shoga ukome. Shoga ukome. Shoga ukome. Mama
Sasa unijibu tu.
Mama.
Alafu nasikia amemfukuza.
Kuza bila kosa yani. Da jamani. Huyu hapa. Sasa wewe brother, huyu mtoto jana si umemfukuza, unampeleka wapi?
Ndio tuambie brother unampeleka.
Sasa ngoja tukuonyeshe kitu gani tunachokuzidi. Hebu muonyeshe. Sasa huyu ngoja tumuonyeshe kazi huyu. Jamii yetu.
Nikubali.
Ya, unajua mimi ndo naitegemea. Sasa na mabinti, mbona wanachambana? Wanachambana baadaye wafanye kazi wanaanza kuchambana.
Mama ukome shoga yangu.
Shoga sukuma yako kwa mwana
Yaani wewe, yaani kuonea hadi huruma. Kimwili chenyewe kidogo ujionee huruma mtoto wa kike wewe. Ametuamua wapi? Maisha yameshakuwa.
Kakuliza yako, katupia.
Nyie vipi tulieni? Unachofanya mgomba ni kipi?
Yaani kakaangu sikiliza, tena usikilize kwa makini. Kila nikimpita yule nikimsalimia yule superstar, hataki kuitika. Anategemea nifanye nini nikimsalimia anakonda. Baba sikiliza vile wewe ule jinsi moja sana nikimsalimia anakonda. Kwambia huko ya posho. Yaani nikikusalimia anakonda. Baba anakonda. Kichama hata isaidii.
Ah, nyie
Unanipa hela.
Nyie. Nyie endelee na kulima nyie, kila mtu ajue zake. Atokeni hapa.
Hapo umenena kaka. Twende zao.
Hey! Watu wamechanganya maisha. Tena mkome kama ilivyokoma mwenyewe. Mama leo ukome kama ilivyokoma kwenye tena ukome kilasa Mombasa usifike. Wewe jinsi kujisha mwanangu.
Mwagia maji na akizinduka tunamzika.
Tumuonyeshe. Sasa ngoja tumuonyeshe. Tunafikia kabisa hivi hivi akiwa yuko hai.
Mzima mzima, yaani tunataka tukomeshe hizi tabia katika jamii yetu.
Ili watu wawe wanasikia kabisa kwamba kuna mtu ameshafikiwa. Huko.
Lala hapo.
Tulia sasa, tulia. Tulia. Tutakujinja. Leta jembe hapo, leta jembe hapo tumfikie huyu. Hata maana atatuaibisha kwenye jamii. Yaani huyu unaona
Yaani inabidi tukomeshe kabisa hizi tabia.
tukiwaacha atatuaibisha kwenye jamii yetu.
Watuaibisha kabisa.
Wakati jamii yetu kabisa ni jamii ya kuigwa.
Hatutaki
Huyu
tokeze tena kitu cha namna kama hii,
atatuaibisha huyu tukimwacha.
ili na wengine waweze kujifunza
Waige. Najua hapa hadi watu wengine kwenye vijijini hapa hii tabia wataiacha.
kabisa. Kweli inabidi tukomeshe hii tabia na haiwezi kujirudia tena,
Hapa yani najua hapa huyu hawezi kurudia maana huyu habari yake ishafutika.
haiwezi kujirudia. Najua hapa hata wengine watajifunza, hawezi kufanya kitu. Sidhani kama inaweza kutokea tena mtu afanye mambo ambayo hayatakiwi katika jamii.
Huyu yeye najua huyu tumekomesha huyu.
Pokea kabisa vizuri huyu, haiwezi kujirudia tena kabisa.
Hii habari tumefuta hii. Mambo ya kufukuzana nyumbani watu tunakaa bila amani kila siku kusuluhisha kesi. Hii najua imeisha hii. Habari yake ishafutika. Yaani hapa nimechoka yani.
Au utaachaje mwanangu mwenyewe hapa?
Ndio kimbaomba natamani nimweke hapa siku ya kijana.
Yaani wewe si ni mwembamba, mimi kidogo nina mwili mwili. Wewe utachukua mwembamba, mimi nitachukua mimi
Na nimekinyuka.
Shogangu, maana mimi venye nimemnyuka. Na hisi leo tena kununua panado za 200 kwa ajili ya kutuliza maumivu.
Kwanza leo ametukuta tupo kwenye mdi.
Umeshaona
Ngoja siku moja tuwawashie moto.
Yaani sasa ni mwendo wa kula ubwabwa kila siku ili tupate nguvu.
Nakwambia sio ubwabwa tu hadi maharage.
Umeshaona?
Wanajikuta wenyewe.
Yaani maisha ya shule yalituchanganya. Sasa hivi tupo kitaa baba. Yaani ni kuaburuza.
Tunajikuta mapiskali wa mtaa. Kumbe
Yaani tamani yani mpaka aisha. Yaani nilitamani nipande jani. Sema tu shoga yangu.
Tuwashukuru
Anijui yule kaka. Yule dada atanikubali nakwambia shoga yangu.
Yaani mimi hapa shoga yangu aishi bila kuishi hapa.
Yaani siku nikimkamata tena.
Yaani
ataita maji mma shoga yangu.
Ah, kumbe unajua.
We, he, gonga shoga yangu.
Yaani mimi hapa bado
Sielewi nakwambia.
Wewe dada mweupe njoo.
Hey! Mbona pambe?
Haya wewe pilipili usione ya kuwasha nini?
Hamna.
Sisi tunapita zetu hapa dada mweupe
unamjua?
Hamna, huyu namfahamu aje?
Unamjua wewe?
Umevurugwa watu tushavurugwa, usitake kuvurugwa, tunaleta utani kazini wewe.
Wewe,
Wewe.
Sana.
Tumechoka kweli.
Wamepotea wapi? Wako msitu gani? Fitna hizo ndizo.
Yaani huyu ndo tushamua hapa na hadi vitu vyake tunalisa.
Ah, na geto lake yani kwanza leo si ndo tunaishi hapa. Hata watu wengine wanaotuona watajua, yani akijitokeza mtu mwingine tunamuua na yeye nyumba yake tunaweka pangaji.
Yaani sasa yule mtu mwingine tuliomwacha kule yule kaka yake tunamfanyaje?
Ah, yupi yule?
Eh.
Ah, yule kuanzia sasa atakuwa na amani. Hauna si ndio hivyo kaka yake? Tushamzika.
Sasa mbona amezimia sasa? Inabidi tumwendee Eh.
yule.
Sasa brother, au tumwendee saizi?
Hapana, tusiende kwa saizi. Tutaenda hata baadaye kwa saizi tuangalie mazingira hapa tuweze kuandaa hata msosi, tuweze kula.
Eh, hapo ni kweli. Ah, mwanangu umeleta mambo fresh hapo mazingira mwanangu.